Hicho rekodi ya mbinguni inasema kwamba alimchukiza Mungu vibaya, alifanya mabaya kuliko wote walifanya nini, walimtangulia. Tuko pamoja eh? Kumwabudu nani? Baali. Waamuzi 2:11 mpaka 13.
Inasema sura ya pili ya Waamuzi 1 hadi 3. Tumeshafika wote. Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Nami nilisema, mimi milele sitalivunja agano langu nililoagana nanyi.
Unasoma?
Waamuzi sura ya pili aya ya kwanza hadi ya tatu.
Ehe. 11 mpaka 13.
Sura ya pili 1 hadi 13. Anasema wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele ya macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali,
Ehe. Wakawatumikia Mabaali. Ehe.
wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana, aghadhabika, wakamwacha Bwana, wakamtumikia Baali na Mashtorethi.
Yes. Yeah. Wapendwa, niwaambie hakuna kitu kibaya. Niwaambie hakuna kitu kibaya kama kushikilia imani ya Mungu mmoja nafsi ngapi? Tatu. Mungu anakichukia mno. Maana ukiabudu Mungu mmoja nafsi tatu, umemwacha Mungu wapi? Nje, si ndio? Unamwabudu Baali. Eh? Umeharibu, yani ni Mungu migeni hii. Ukishasema Mungu mmoja nafsi tatu, wewe unazungumzia miungu migeni. Mungu anakasirika kwa sababu ana wivu na nafsi yake. Kwa nini ana wivu? Kwa sababu ameumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, ili afanyeje? Amwabudu Mungu. Basi fikiria amempenda kiasi gani mwanadamu. Unajua, nikwambieni, Mungu ametupenda kuliko hata malaika. Mnafahamu jambo hilo jamani? Eh? Mungu katupenda sisi kuliko malaika zaidi kabisa. Alafu sasa wewe ugeuke ukamwabudu kitu kingine. Hii ni kosa moja kubwa sana. Kwa hiyo nataka kusema nini pointi yangu hapa? Ule uelewa kwamba mimi simwabudu Mungu mmoja wa nafsi tatu ndio kitu kikubwa ambacho unapasa ukidumishe katika wapi? Akili zako na imani yako. Mimi sitamwabudu Mungu wa mwili nafsi moja
Nafsi tatu.
Mungu mmoja nafsi tatu. Kwa vyote vile hilo ni fundisho la hovyo, fundisho ambalo halipo. Angalia pia sehemu ya mwisho, fungu la mwisho katika Ezekieli.
Ezekieli
Ezekieli 8 fungu la 14.
8:14. Ezekieli 8:14 anasema, Ezekieli sura ya 8 aya 14. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana.
Ehe.
Ezekieli 8 sura ya 14, sura ya 8 aya 14. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini. Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Ehe.
15.
Endelea 15.
Akaniambia, mwanadamu, umeona haya?
Wanamlilia Tamuzi ambaye Mungu gani jamani huyo? Mungu nyota, si ndio? Ehe. 15 ndio.
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Ehe.
16. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
Ehe.
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25.
Ehe. Ehe.
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Ehe. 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 Aha. Jamani, tuko pamoja eh?
Ndio.
Yaani Fikiria hii ndio hekalu la Bwana, si ndio? Eh? Si wote tumekaa tunaelekea tunaangalia huko, sio mbele, si ndio? Sasa anasema kulikuwa na watu kama 25 hivi, si ndio? Badala ya kukaa kuangalia kule ibada inakofanyika, wako ndani ya hekalu, sawa, wamegeukia upande mwingine mashariki kule, wanaabudu nini? Jua. Na jua ilikuwa ni mungu mgeni, ni imani nyingine, si ndio? Unaona eh? Wako ndani ya hekalu, lakini ndani ya hekalu la Mungu unamwabudu Mungu jua. Mnaweza kuona huo udanganyifu ambao shetani anaufanya. Na hilo wapendwa, laweza kufanyika hata leo hivi. Twaweza kuwa kwenye kusanyiko, lakini ndani ya kusanyiko baada ya kumwabudu Mungu mmoja ukafanya nini? Ukaona mwabudu Mungu kwa kujua au kwa kuto kujua. Na kuombeni sana jamani, hili jambo tulielewe usiku na mchana, likae vizuri kwenye akili zetu kwamba tunakataa kabisa kuabudu Mungu mmoja nafsi ngapi? Tatu. Tunakataa. Tunataka kubaki kumwabudu Mungu mmoja, Baba wa kweli na mwana wake wa pekee. Hiyo ndio ibada, hao ndio wanastahili ibada yetu, si vinginevyo hapo. Unaona eh? Si vinginevyo kabisa hapo, yeah. Kwa sababu mchanganyiko huu wa ibada ya jua na ibada ya kweli ya Mungu ndio uliopelekea hukumu kwa taifa la Israeli toka kwa Mungu wakati wa uasi wao. Hili tutaliangalia zaidi pia baadaye, lakini sherehe hizi za utatu wa mataifa zilianza kusherekewa kwa karne nyingi hata kabla ya Yesu. Hata huko Babeli, Uamedi na Uajemi, Misri, Ugiriki, nchi za Skandinavia na sehemu mbalimbali za ulimwengu waliingia kwenye ibada hizo za miungu migeni. Jamani, mazoea hayo kwa sababu ya miaka mingi hayatabadilisha ukweli huo nini? Uongo. Haiwezekani. Hata kama zimeadhimishwa kwa miaka mingi, bado uongo utakuwa nini? Uongo, na ukweli utabaki nini? Ukweli. Zisije zikatubadilisha. Naona eh? Zisije zikawa zikatubadilisha, wapendwa. Uongo siku zote utabaki uongo. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu anapokuja, na waomba tuelewe hili, Yesu anapokuja tena mara hii ya pili, hatakuta watu wake wanaoishi kwenye uongo wa aina yoyote. Kwa hiyo tuwe na amani kwamba kama kuna jambo bado tumelishikilia la mapokeo ya uongo, Mungu atatufunulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna uongo ambao tutabaki nao mpaka Yesu anapokuja. Hapana, kwa sababu yule malaika mwingine alipokuja, dunia yote ikaangazwa na nini? Na utukufu wake. Maana yake hakuna uongo, tabaki uongo milele, hakuna. Yaani hiyo mimi nafurahi kweli, hakuna uongo ambao utabaki uongo milele zote. Ndio maana mtu yote hapa akija akasema jamani, nina fundisho hili, nitafanya nini? Nitamsikiliza. Sawa wapendwa, nitamsikiliza, nitalinganisha na maandiko mengine ya Biblia, nikiona kama linafaa nitalipokea. Kwa sababu hatujui uongo mwingine ambao umejificha, lakini Yesu anajua na atatufunulia kwa wakati wake. Hakuna hilo jambo ambalo kwamba tubaki je uongo milele, haiwezekani. Yesu anapokuja tumeishi kwenye ukweli wote wote ambao ulikusudiwa kwa watu wa Mungu. Hilo ndio ambalo linanitia faraja na naamini kwamba Mungu atatusaidia katika hilo ili wote tushikamane katika ukweli wa mwisho kabla Yesu hajaja kuchukua watu wake. Bwana asifiwe sana. Dakika 10 za mwisho kama kuna swali. Ndio.
Labda niongeze kidogo.
Ndio.
Sana mwalimu.
Yeah.
Hapo ongea uzito kweli. Ambao naweza nikuweka kwa namna fulani hata wa
Yeah.
katika mazingira mazuri sana kwamba Kusema hakuna uongo wote utakaobaki, maana kwamba Roho Mtakatifu atakuja kutia katika kweli yote.
Yes.
Na maana kila hata jina la Baba tutalipa.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba kwa kujua neno kwa kujua ama kwa kutokujua. Yamkini hatujui, lakini ndani ya mioyo yetu bado tuko pale pale, ndani ya mioyo yetu kuna nia iliyo njema. Sasa kama kuna neno ambalo la uongo katika Biblia, kwa kama ile jina la Baba kama ni la uongo, kuja kufunuliwa wazi na jina la Baba.
Kabisa.
Na sehemu vile vile waliandika vitu vyote yatakuwa wazi. Kwa hiyo bado napigia pointi zilizobaki.
Amen.
Lakini tukija kwa wale waliokuwa kule vile vile, mimi na babangu kule Roma, lakini ndio mwazi. Mungu ana watu. Jamani, Mungu ana watu.
Hiyo amini kabisa.
Yaani yeye ananiadabisha mimi ni mfano mzuri sana. Babangu mimi ni mtoto, sisi baba yetu, babangu mzazi amefariki. Ila tunaishi na baba mkubwa ambaye yeye ndio wake. Lakini baba yangu mimi yeye hana mwanamke. Sababu kuna matatizo fulani tangu utotoni yalitokea. Yuko ni sisi ndio watoto wake. Na huyu baba yangu ni Roma damu damu. Lakini anavyoishi ni Kristo mtupu namuona. Sawa? Yaani namaanisha ni Kristo, hata mimi sijafika kwenye ile level. Lakini maombi yangu kwamba haje siku moja Bwana ambadilisha wewe katika. Yaani kuna watu hawahubiri Injili lakini maisha yao ni Kristo mtupu. Yule baba hakuna mtu ambaye anamzungumzia vibaya nje pale mtaa mzima. Na hata atakapofanya kitu kibaya watu wakaja kaingilia wenyewe ulinzi wakamsema yule ambaye anamsema vibaya. Mzee wangu mimi. Kwa hiyo yeye maisha yake jinsi anavyoishi yanaadabisha vipengele vile vile. Pale ilipopungua. Ila sasa tunasema wasio mtu wa Mungu. Mungu mwenyewe ndo anajua kwamba huyu tunasema, lakini najitafakari sana mimi, kwa nini mimi nimejua asingejua yeye? Unaona? Kwa nini mimi nimejua yeye hajajua? Mbona kuna siri kubwa hapo mzee? Yaani kuna siri kubwa sana ya Mungu ambayo ameiweka. Sasa sisi hilo ni fundisho si kana kwamba sisi tunafaa tungekuwa hapa, lakini Mungu vile vile bado ana watu wake na atawatoa kule, wakati utafika atawatoa kule.
Amen.
Kwa hiyo ni hivyo.
Amen. Asante, tutakuongeza Yeah.
kidogo. Kama ulivyoanza mwanzoni pale, unajua kuna ushahidi fulani hivi nimekuwa nikipost kwenye mitandao sana. Kuna padri mmoja anasema wazi kabisa. Anasema hakuna anayejua tarehe sahihi ya kuzaliwa kwa Yesu. Lakini pia wao kwa kuwa na zamani hii tarehe hii sikukuu ilikuwa ni sikukuu za wapagani, aliita za jadi, anasema sitaki kuita wapagani. Sasa kupunguza kwa maneno akasema ni za jadi. Akasema hii sikukuu kulikuwa na dini za Kiroma za Rumi zamani, na wao walikuwa wakifanya ibada zao siku ya jua, wanasema jua. Anasema Jumapili ilikuwa ni na shida kidogo, ilikuwa ni siku ya wanaabudu jua. Anaongea ukweli kabisa, yani kwa nini watu hawaelewi? Mtu anakuambia hata kama ni hivyo, anasema sasa ikiwa watu wamepewa kumsherehekea Yesu, hata kama hawamjui, yani kama sio, huoni kama jambo zuri hilo? Kwamba sasa injili haihubiriwi hivyo. Kwa hiyo unaona ubongo wa watu ulivyo, unahitaji sana kuombewa sana. Yaani mtu anaambia kabisa hii sikukuu ilikuwa ni ya wapagani, unamsherehekea Mungu jua. Lakini anakuambia hivyo hivyo kwa kuwa kuna neno Yesu pale, sisi tunamshukuru Mungu hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana katika kitabu cha Masawe Siri ya Uasi ainukuu sana vitabu vya wale watu, akasema Mungu pani hajafa bali amebatizwa. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni kuwa Wakristo ndio wakaongolewa na upagani, na sio wapagani kuongoa Wakristo. Kwa hiyo walifanya ile mbinu wa kusema hawa jamaa wanaabudu miungu, sasa kwenye miungu yao hii tuchomeke hapa, tuweke kwenye huu Mungu huyu, tubadilishe nani kitambaa, mfano meza hii tubadilishe jina la Yesu, lakini aliko ndani sio Yesu, ila wanaona sawa. Kwa hiyo lazima tutafakari sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisoma mahali wanasema, wanakiri wanasema kwamba ni kweli Jumapili haijatajwa na Biblia kwamba ni siku ya nini? Ya ibada, lakini kanisa lina mamlaka. Wanatumia kwamba kuna mamlaka nini ya kanisa. Sasa unajiuliza mamlaka yote lazima yawe na chanzo, si ndio?
Kama chanzo hakipo kwenye maandiko, sasa chanzo cha mamlaka ya kanisa kimetoka wapi? Hakuna mamlaka ambayo haina nini? Chanzo. Biblia haijatoa mamlaka. Wao mamlaka yake imetoka wapi? Unaenda Ufunuo 13. Joka akampa uwezo wake. Tuko pamoja jamani? Mnanielewa ninachoongea? Kwamba kama maandiko hayatoa mamlaka, basi mamlaka ambayo wanazungumzia wao kwamba ni ya kanisa ni yale ambayo wamefanana na joka. Mungu atubariki. Mungu atusaidie wapendwa, na Mungu atutoe kwenye giza la aina yoyote, ili kwamba Yesu anapokuja tuweze kuwa salama.
Kuna nukuu moja anasema, ninayo hapo kwenye kanisa lina mamlaka.
Ndiyo.
Nitafuta lina mamlaka ya kuweka sikukuu za maagizo. Niangalie. Niseme tunasema kanisa lina mamlaka ya kuweka sikukuu za maagizo zozote na sikukuu ambazo hata makanisa mengine inazikubali. Kwa hiyo ni ishara kuwa wanakubali kuwa kanisa lina mamlaka ya kuweka sikukuu za maagizo, inaagiza tu linaweka kama Maria weka humo, Watakatifu weka humo, kwa hiyo wanaamini kuwa wana mamlaka kuanzisha vitu ambavyo havipo. Wana mamlaka.
Sawa kabisa. Ndio hoja yangu kwamba je, mamlaka hiyo inatoka wapi? Kwa sababu siku zote mamlaka lazima iwe na chanzo.